Ni siku ya somo kubwa chini ya Baba Canon Mtubatwa kwamba tunaweza, kwamba tunaweza. Wakina mama hawa wametupa fundisho kubwa sana. Sasa naomba baba wenzangu, hebu na sisi tubadilike. Kwa kweli akina mama msirudi nyuma, muendelee. Kazi za kufanya bado ni nyingi. Mimi huyu mama amenisumbua kweli kweli, yani kila wakati, unajua baba, sikiliza, kule kanisani St. Michael, unajua baba, unajua kuna hiki kinaendelea. Hata wakati nikamwambia mama, wewe huoni Simba inacheza, mimi naangalia Simba hapa. Amesababisha na ubingwa tunakosa mwaka huu. Mawili tu, moja, sitamleta hapa mama askofu, lakini tunamwaga mama askofu miezi miwili na kitu ijayo, around mwezi wa hivi. Iwe ni moja ya malengo yetu wa mama wa St. Michael, tutakapoenda siku ya kumwaga mama askofu tuende kivingine. Kule Mpwapwa kule, sijui itafanyikia wapi hiyo shughuli, popote itakapofanyikia, lakini tutakapoenda wamama wa St. Michael muage mama askofu kivingine. Kama mtakosa maarifa, mimi nitawapa, tumwage hivi hivi hivi. Tunamshukuru sana kwa kazi kubwa sana ambayo ametufanyia ya kumlea baba askofu mpaka sasa mwezi wa 8. Mungu akitujalia tutapata askofu mwingine. Nisisitize tu jambo moja ndugu zangu, habari ya kudhani kwamba kuna mtu atatoka mahali atatufanyia na sisi tutakaa tu dezo, hiyo haipo, kwa sababu ni Mungu mwenyewe baada ya Adam na Eva makosa yale akasema, we mwanamke na uzao wako mtafanya nini? Kwa jasho. Jamani, sio hivyo? Sasa mkiambiwa kuna mtu anageuza hayo maneno, yeye anasema nyinyi mtakuwa kwa dezo. Kwa kweli wachungaji, jamani, hilo andiko jipya, mtufundishe upya kwa sababu sio kweli. Labda baba askofu mwanze kutufundisha upya. Huo ukifika na mimi nitakuwa na staafu ubunge wa Kongwa, na nyinyi nyote mnajua si staafu kwa kushindwa, si staafu kwa kuwa hamnitaki, hapana. Na hili jambo tulishalipanga tangu kitambo kabisa, sio la jana wala la juzi. Kwa hiyo tuendelee kuombeana pia, lakini sasa hivi tujipange namna ya kumwaga askofu wetu vizuri na kwa heshima, na kwa kuwa ataendelea kuwa nasi, tumuombe aendelee kutuchunga, aendelee kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini si kwamba tulichanga sisi peke yetu wanawake. Kila palipo na mama yupo mwingine hapo pembeni, na maana kina baba nao wapo. Nichukue fursa hii mbele ya madhabahu hii na mbele ya Baba Askofu kutoa shukrani zangu za dhati, hasa kwa wale ambao si waumini wa kanisa hili, lakini kwa sababu ya upendo wao mkubwa tulipowashirikisha jambo hili walituunga mkono kwa 100%. Katika hili kwa hakika mimi ninaamini Baba Askofu atapata nafasi ya kuwaombea kila mmoja kwa namna yake. Tunajua tuna mahitaji mbalimbali, lakini hayupo aliyemtumikia Mungu kwa uaminifu na asipate mshahara wake. Katika hili ninajua kila aliyetoa senti yake katika kufanikisha jambo hili, Mungu anakwenda kumlipa sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo niwatie moyo akina mama wenzangu. Siku hiyo tulipokaa hapa tukasema hili, wakina mama wengine walikata tamaa, wakasema hivi, mama, unajua bei ya gari? Sisi akina mama tutaweza kununua gari hivi? Mama, kweli unajua bei ya gari? Nikamwambia mimi sijui bei ya gari, lakini naamini gari tunakwenda kununua. Kwa hiyo tusikate tamaa akina mama. Majukumu ya kanisa yanatupasa. Madhabahu kung'ara ni kazi yetu. Tatizo lolote katika kanisa ni jukumu letu. Tusilete ubahili kanisani.
Na kwa kweli mimi nimeguswa sana. Na mimi mwenyewe nimejenga kanisa.
Sababu hizo hizo kwamba sisi tukiwa kule mjini tunasali makanisa mazuri sana, makanisa mazuri kabisa, lakini ya wengine. Tukija nyumbani makanisa yetu hata viti hayana. Kwa Mama Faith ametibu hilo. Na kama kuna jambo ambalo mnapaswa kujifunza kina mama, ni hilo jambo ambalo Dr. Faith amelifanya. Na ndio maana pamoja kwamba leo ni Jumapili, watu na ratiba zingine, tuliona sisi tuje kwenye hili jambo jema.